Tanzania imetakiwa kuondoa sheria zake zote zinazoruhusu adhabu ya viboko kwa vile jambo hilo ni kinyume cha haki za binadamu kwa mujibu wa mkataba ulioanzisha Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Uamuzi huo umetolewa mjini Arusha Septemba 5 mwaka huu, ulifuatia kesi iliyofunguliwa na Yasin Rashid Maige aliyefungwa jela na mahakama ya Tanzania kifungo cha miaka 30 na viboko 12 kutokana na kukutwa na hatia za wizi wa kutumia silaha. Katika kesi yake hiyo, Maige amesema adhabu hiyo ya viboko ilikuwa kinyume cha misingi ya utu. Adhabu ya viboko inatumika kupitia sheria ya kanuni ya adhabu ya Tanzania, mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ya adhabu ya viboko na sheria nyinginezo. Kifungu cha 5 cha mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu unakataza adhabu hiyo kwa maelezo kuwa ni ya utesaji, ukatili, unyama na udhalilishaji.
Ni adhabu inayotweza utu wa mtu, sio adhabu ambayo kwa kweli unaweza ukasema hii ni adhabu ya kistaarabu katika nchi ya kistaarabu kama Tanzania. Ni adhabu ambayo tulirithi huko zamani, ni adhabu ya kihistoria ambapo wafungwa, watumwa walikuwa wanafanyiwa, amefanya kazi vibaya anachapwa viboko, amekosea anachapwa viboko. Bahati nzuri sana ni kwamba sasa hivi haitekelezwi mara nyingi, huwezi kukuta mtu anachapwa viboko au kwenye sheria nakuta mtu ameambiwa hukumu yake kwamba atachapwa viboko, haitekelezwi kama ambavyo ilivyo adhabu ya kifo. Kwa hiyo nimefurahishwa kweli na huu uamuzi. Tuondoe kabisa kwenye kumbukumbu zetu za vitabu vya sheria. Kwenye haki za binadamu inakemewa sana kuweka adhabu ambazo ni za kutweza utu, zinaitwa degrading punishment. Kwa hiyo degrading hii ni mojawapo ya degrading punishment, inayoshusha mtu utu wake kwanza, ndio unampa adhabu. Kwa hiyo ziendelee adhabu za kawaida, kifungo, faini, kwa mujibu wa sheria zetu za jinai, lakini sio kupigwa kwa kweli.
Huyo ni Anna Henga, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa LHRC. Hivi sasa nazungumza na Gerson Msigwa, msemaji wa serikali. Gerson, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Kwanza, mmepokeaje uamuzi huu?
Tumeusoma huu uamuzi uliotolewa na mahakama. Na kwa hatua za serikali sasa, wakili mkuu wa serikali atawasilisha kwa mwanasheria mkuu wa serikali na baadaye serikali itafanya tathmini ya kuona ni namna gani tutakwenda baada ya hapo. Lakini ni vizuri ikumbukwe kwamba adhabu ya viboko ipo katika sheria nyingi za nchi yetu. Kwa hiyo uamuzi wowote utakaohusiana na kuiondoa ni lazima utaambatana na mchakato wa kuziangalia pia sheria zingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa sasa kwa serikalini tunachoweza kusema ni kwamba tumepokea uamuzi huu wa mahakama, tunakwenda kufanya tafakari, na baada ya hapo sasa serikali itakuja kusema nini kitafuata baada ya hukumu hii kutolewa.
Nakushukuru sana Gerson Msigwa kushiriki pamoja nasi. Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.